Mambo vipi mtazamaji wa Mashushu TV, karibu sana kuweza tuzifahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni kutoka hapa nyumbani Tanzania, ambapo taarifa inakwenda moja kwa moja hadi ndani ya klabu ya Young Africans, ambapo kikosi leo kimeweza kuondoka asubuhi ya leo Tanzania kwenda kufunga safari ama kuifuata timu ya RC Belouizdad ya kule nchini Algeria, ni katika kwenda kucheza mechi yao katika hatua ama mkondo wa kwanza wa makundi ya kwenda kusaka tiketi kwenda hatua inayofuata robo finali ya klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League, ambapo safari hii Young Africans kwa msimu huu yupo katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika CAF Champions League mara baada ya kuweza kutupwa nje katika msimu uliopita, ambapo alienda kushiriki michuano ya CAF Confederation Cup kwa maana kombe la shirikisho barani Afrika na akaweza kufika hadi fainali chini ya USM Alger, akaweza kumruhusu yeye aweze kuchukua kombe, lakini Young Africans aliweza kutolewa ama kutokuruhusiwa ama aliweza kuponea ama alinyimwa ile kombe kutokana na kwa kanuni, na hivyo ku USM Alger kuweza kupata nafasi kuweza kuchukua kombe hilo kwa maana katika michuano hiyo ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita. Sasa rasmi sasa msimu huu Young Africans imeweza kuondoka leo Tanzania na imeweza kwenda kule nchini Algeria tayari kwenda kukivaa ama kuvaana na klabu hiyo kutoka kule nchini Algeria ni RC Belouizdad, na mechi hiyo inatarajiwa kupigwa tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2023 katika uwanja wa 5 Juillet Stadium ambao ulianzishwa mnamo mwaka 1962 kule nchini Algeria. Sasa kumezuka taarifa ama taarifa zimekuwa nyingi mtandaoni kwa kile ambacho kinaonekana sasa hivi katika muonekano wa jezi za Young Africans, na tunasema mdhamini mkuu rasmi sasa hivi katika upande wa jezi hizo za Young Africans kwa maana jezi za kimataifa, SportPesa, yeye ndo tunasema ndo basi tena, na ameweza kuachana na klabu ya Young Africans, na hivyo Young Africans wao wameweza kutoa jina jipya, lakini pia hawakuweza kutoa taarifa kwamba wameweza kupata mdhamini mpya ndani ya klabu yao, lakini ni kimya kimya tu, na hivyo zimeweza kuonekana jezi za wachezaji wakiweza kuvaa na zikiandikwa jina la Whizmo, na tunasema Whizmo ni mdhamini mpya wa klabu ya Young Africans, ambapo wachezaji wa Young Africans wakati wakisafiri kuelekea Algeria wameonekana wakiwa kwenye sare zao ambazo zina mdhamini mpya kifuani kwao ambazo zimeandikwa jina la Whizmo, kwa sababu kuanzia hatua ya makundi kanuni za CAF zinazuia timu kuwa na wadhamini wa kampuni za kubashiri kwani tayari CAF inadhaminiwa na moja kampuni ya kubashiri. Msimu uliopita Young Africans ilikuja na haya kwenye mechi zake za kombe la shirikisho Afrika kuna zia kuanzia hatua ya makundi hadi fainali. Msimu huu imekuja na mdhamini mpya lakini haijamtangaza rasmi kama mwanachama. Mashabiki wake pamoja na wadau mbalimbali, watu wengi wamekuwa wakijiuliza Whizmo ni nini? Hii ni kampuni ya kifedha ambayo makao makuu yake yapo kule mjini Dubai na inamwezesha mteja kufanya miamala kwa kupokea, kutuma, lakini pia na kulipa fedha kwa njia ya mtandao teknolojia pasipo kuwa na akaunti ya benki. Hivyo tunasema mdhamini mpya katika upande wa jezi kwa maana michuano hii ya kimataifa ni Whizmo, ambayo ni kampuni inayojihusisha na masuala ya kifedha ambayo makao makuu yake yako kule Dubai, ambapo hii kampuni inamwezesha mteja kufanya miamala kwa haraka zaidi bila hata kuwa na akaunti ya benki. Hivyo nasema mdhamini mpya wa Young Africans katika upande wa michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, ukiachana ile msimu uliopita ambapo walishiriki katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, walikuwepo na haya mara baada ya kwa sheria za CAF ziruhusu timu kuwepo na nembo yenye nembo kwa maana kampuni yote inayojihusisha na masuala ya kubeti, na hivyo akaweza kufanya makubaliano na kuweza kumtafuta mdhamini mpya ambaye alikuwa ni haya, na sasa hivi wameweza kumtafuta mdhamini huyo mpya ambaye makao makuu yake yako kule nchini Dubai, ambaye atahusika ama atakuwa mdhamini na mshirika mpya wa klabu ya Young Africans katika upande wa michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika kuanzia hatua ya robo finali, kuanzia makundi robo finali mpaka atakapofika pale ya finali katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo SportPesa ndo hivyo amepumzishwa kidogo kwa maana kwa kikanuni, kwa maana kwa CAF haruhusu jezi kuwepo na nembo ya kampuni hiyo kujihusisha na mambo ya kubeti, na hivyo wameweza kumtambulisha ama wameweza kuingia mkataba na kampuni hiyo ya Whizmo, lakini hakuweza Kumtangaza, lakini maswali yamekuwa ni mengi kichwani, watu wakisema kwa nini hajamtangaza, lakini kubwa zaidi nasema huenda wakarudi basi wanaweza wakamtangaza rasmi katika mechi yao ambayo watakucheza hapa nyumbani, kwa sababu sasa hivi Young Africans yeye anaanzia kule ugeni. Nasema rasmi sasa Whizmo ni mdhamini mpya wa Young Africans katika upande wa hiyo michezo ya kimataifa. Mimi mara michezo kwa leo watu Super Defense Reporter Mashushi TV official Mutra msomaji kule Instagram, nenda na pote moja la official Mutra msomaji kule Instagram, Facebook, TikTok, nenda tunapatikana moja la Mashushi_TV. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.